Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia sasa nini ufanye pale inapoonekana sasa nyota yako, maisha yako, mafanikio yako vyote vinatumiwa na mtu mwingine kumfanikisha, alafu wewe unabaki empty na maisha yako yanazidi kutokuwa na thamani. Somo lililopita tulijaribu kuangalia, je, ni mambo gani hasa huwa yanasababisha mpaka wanakuwepo watu au vinakuwepo vitu au zile nyota zako, mafanikio yako, maisha yako yote yanapelekwa na yanatumika na mtu mwingine. Yaani tuliangalia ishara zile. Lakini sasa darasa la leo tunaenda kuangalia sasa nini ufanye inapotokea sasa hizo ishara zimeshatokea kwako, uchukue hatua gani? Kwa sababu mtu yeyote, mwanadamu yeyote anapokuonesha kwamba una tatizo halafu asikupe dawa, ina maana huyo ni mwongo na anakudanganya na usimsikilize. Mtu yeyote anayekwambia una ugonjwa fulani akupe tiba ya ule ugonjwa. Mtu yeyote anapokuambia kuna shida sehemu fulani, basi mwambie nataka dawa ya hichi kitu. Sasa mimi leo nataka nikupe dawa kwamba pale unapoona sasa unatumika na mtu mwingine, unawafanikisha watu wengine kwa njia zisizoonekana, nini ufanye ili urejeshe ile nguvu yako, urejeshe yale mafanikio yako, urudi usimame na ufanye mambo ambayo yatakutangaza, yatakufanikisha na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, usikipuuze, muombe Mungu wako. Sasa wewe utajua wewe una Mungu gani, lakini anayejulikana ni mmoja tu aliyemuumba kila mwanadamu. Unawezaje uombe kwa mahesabu ili usiweze kukosea na upate majibu yale kwa wakati? Kwanza, jitahidi muda mwingine kufunga hata mara tatu tu kwa siku, labda tatu kwa mwezi, kwa mwaka, kwa kila mwezi. Hicho kishamaliza, jitahidi kutoa sadaka kwa yule Mungu ambaye unamwabudu. Toa, kwa sababu wale watu ambao wanafanikiwa kuna sadaka wanatoa. Kama watoi madhabahuni kwa Mungu, basi wanatoa kafara kwa sehemu nyingine wanazozijua wao. Kwa hiyo na wewe tafuta namna ya kutoa sadaka. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho inabidi kizingatie kwenye kumwomba hapo Mungu, lazima jitahidi kusamehe na kusahau. Usiwaombee maadui zako mabaya, usiwaombee wapigwe moto wafe, usiwaombee wapate ajali. Waombee baraka, waombee mafanikio, waombee roho zao zikabidhiwe kwa Mungu, ili Mungu awape roho za kuweza kumjua yeye, wasifanye mabaya tena. Hayo mahesabu ni mahesabu ambayo yanaonekana ni magumu, lakini bila kufanya, bila kujiweka sawa, ina maana bado utaendelea kutumika, utanyanyaswa, utateswa, na hapa duniani utaishi kama sio kwako, na wakati umepewa nguvu ya kumiliki kila kitu hapa duniani. Lakini jambo la pili ambalo inatakiwa ulifanye, ulizingatie na usilipuuze hata siku moja, zama kiroho, kujitamkia mafanikio. Nina maana gani? Kumbuka wale watu ambao wamekuchanganya na wanakutumia wewe, ina maana wanachokifanya wanakufunga, huwezi ukajua kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Kitu cha kuzingatia, anza kujitamkia, sema mimi niliko sasa nimetoka. Wewe haujui uko wapi, labda upo kwenye pishi, labda upo kwenye kikombe, labda umewekwa kwenye chupa, labda umewekwa kwenye, umechimbiwa labda mlangoni mwa mtu umewekwa, labda umewekwa kaburini, umewekwa kwenye nini, kokote kule ulikowekwa wewe huwezi ukajua, kwa sababu huna macho ya kuweza kuona ndani kinachoendelea. Lakini cha kufanya pale, fanya hivi, cheza haya mahesabu, zama, sema sasa kokote niliko natoka sasa hivi. Ukishatoka ufanye nini? Sasa jitamkie mafanikio, kwa sababu ni muda wa kurelax, muda wa kuenjoy, muda wa kufurahia maisha. Sema mimi nitafanikiwa, mimi nitainuka na kuangaza, mimi nitakuwa mtu mkuu, mimi dunia itaninamia mimi, ila mimi nitanyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Mimi nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Unapojifungulia kila milango, kila mahali na kila sehemu, kumbuka unajiweka huru kwamba kila chochote utakachokitamka na unachokihitaji kitakuwa kinakuja kwenye maisha yako kwa njia rahisi sana. Lakini jambo la tatu La kuzingatia, lazima waweke mbali watu wote unaowahofia kwamba huenda hawa ndo chanzo, kwa sababu unapozidi kuwakaribisha kwenye maisha yako unazidi kujikokea moto, alafu unatafuta, unakaa pale juu ya moto, unategemea nini? Nini kitaendelea? Utaungua, uanze kupiga, oh my God, what is going on? What is happening to my life? What is this man? I cannot believe it. Lakini you have to believe it kwa sababu umeruhusu hicho kitu. Sasa kabla ya kukiruhusu, fanya jambo. Usipambane na mwanadamu kimwili, bali jitamkie mambo ambayo yatakusaidia ujilinde na ulinde nafsi yako. Unapomgundua mtu fulani kwamba labda ni adui, ananifanyia ubaya, hanipendi, hanini, usipambane kumshinda kimwili, usipambane kugombana naye. Huwezi ukajua unagombana na nani, kumbe unaenda kupigana, kumbe unapigana na jitu ambalo halionekani. Wewe unamuona ni fulani, kumbe unaenda kupigana na simba, unategemea nini? Unaenda kupigana na mbwa mwitu, unategemea nini? Unaenda kupigana na paka, unategemea nini? Wewe mwanadamu ana sura nyingi. Kwenye somo linalokuja tutakuja tudadavue mwanadamu ana uwezo wa kutokea tokeaje, akawakawaje, akawa na maumbile maumbile gani, na akaweza kuwa mtu wa ajabu ajabu ambaye na wewe mwenyewe unaweza unyoshe mikono useme oh my God, what is this? Sasa hicho ni kitu ambacho kinaendelea. Hiyo ilikuwa ya nne. Lakini ya tano ni kuwapenda watu wote, lakini usifanyeje? Usimwamini hata mmoja. Yaani ndio maana nakwambiaje, hapa duniani ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanye mambo yako yaende, usiwaamini hata mmoja. Inawezekana ni mtu ambaye unamuona, mbona huyu yuko peace, yuko sawa, lakini huyu ambaye yuko sawa ndo hayuko sawa, lakini yule ambaye unamuona sio sawa, kumbe ndo sawa. Kwa hiyo usimwamini hata mmoja, bora wale ambao yuko sawa asiwe sawa, wewe endelea na mambo yako. Lakini jambo la sita ni hakika waheshimu watu wote, hata watoto wadogo, wakubwa, wazee, vijana kwa mabinti, lakini usimwogope mwanadamu yeyote. Ukishamwogopa tu atakutendea kitu ambacho hutosahau kwenye maisha yako. Watu wanaoogopa wanadamu wenzao wamekuja kuendeshwa kama magari yaliyochakaa. Wamekuja kuteswa na kufanyishwa vitu ambavyo vimekuja kugharimu maisha yao yote. Na wewe usiangukie kwenye huo mkumbo ukaja ukatesa maisha yako. Lakini jambo lingine la saba la kuzingatia ni kujenga nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ndo taa namba moja ya kukuonesha wapi uelekee, njia gani upite, ni nini ufanye, kwa wakati gani, kwa muda gani na kwa jinsi gani. Kumbuka mambo mazuri yenye nidhamu nzuri ni yapi? Kwanza, epuka kulewalewa ovyo. Usiwe ni mtu ambaye unalewa. Ukishakunywa pombe, huwezi ukajua kule unakoenda kunywa pombe umechanganyiwa nini. Huwezi ukajua kule ulikoenda kuzini umewekewa nini. Huwezi ukajua kule ulikoenda kuiba umeenda kuiba kwa nani. Kumbuka watu wengine kwenye idha ni biashara, kwenye maisha, kwenye nyumba zao wamewekwa vitu ambavyo unaenda kuiba unashangaa unaona bahari. Unaenda kuiba unashangaa unaona mto mkubwa. Unaenda kuiba unashangaa unaona kitu cha ajabu, na unakuwa umeshazama, unaenda kuangamia na kujiharibia kabisa. Kwa hiyo tengeneza maisha fulani yenye nidhamu nzuri, uishi ukiwa unafanya mambo yako ili yafanikiwe. Lakini jambo la nane na la mwisho ni kuwa jasiri na kujiamini. Ujasiri ndo taa ambayo huwa inawatoa watu kwenye pishi na kuwaweka juu, inayowatoa watu kwenye kikaangio cha moto na kuwatoa kama andazi lililoiva lililo sasa hili liko tayari kwa kuishangaza dunia. Unajua, ukiwa jasiri una uwezo wa kuambia mlima ng'oka na ujitupe baharini. Una uwezo wa kujenga imani ambayo itaweza kuamrisha mtu yeyote na akusikilize, akuamini na afanye chochote unachokihitaji. Watu ambao ni majasiri wamefanya mambo makubwa ambayo yamekuja kuishangaza dunia. Na wewe najua unahitaji, una kiu ya kufanya mambo makubwa. Najua una kiu ya kuwa mtu mkubwa. Najua una kiu ya kufanya mambo makubwa. Najua una kiu ya kuwa nyota inayong'aa, na wewe uwe ni superstar hapa duniani. Uwe ni mtu ambaye una thamani, unatengeneza mabilioni ya fedha. Hakuna mtu asiyetaka kutengeneza fedha nyingi na kuwa bilionea. Hata kama watu wengine wanasema oh, fedha ya nini, sijui mara nini. Hapana, kila mmoja anahitaji Au ni bosi na afanikiwe. Sasa ili uweze kufika huko, zingatia haya, yatakusaidia kwenye hiyo safari yako ya kutafuta hayo mafanikio unayoyatafuta kwa udi na uvumba. Asante sana, mimi naitwa Johannes John. Na kama umependa somo hili, basi usisite kusubscribe, kushare kwa marafiki, ndugu, jamaa, ili wazidi kupata ufahamu namna ya kuendesha maisha, ili wasije wakateseka na kuwa watu wa ovyo hapa duniani. Asante sana.